Hapa Tanga kuhudhuria uzinduzi wa mpango jumuishi wa lishe kwa mwaka 2021 hadi 2026. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, kwa kweli tuna mambo makuu mawili ya kufanya. La kwanza katika mpango huu, sisi majukumu yetu hasa ni kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa ambazo zinachangia kwa kiasi kubwa katika lishe. Kwa mfano maziwa, nyama, samaki ni mazao makuu ambayo yanachangia katika kuimarisha lishe kwa Watanzania. Kwa mfano, tunatarajia kuongeza uzalishaji wa maziwa kutoka lita bilioni 3.1 ziende angalau lita bilioni 4.3. Pia kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka tani 497,000 ziende tani 600,000. Pia kuongeza uzalishaji wa zao la nyama kutoka tani 702,000 kwa sasa ziende tani 900,000 na kuendelea. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna jukumu hilo la kwanza la kuongeza uzalishaji. Lakini jambo kubwa la pili kabisa ambalo nadhani ndio muhimu, kwa sababu mazao haya yapo, lakini tunaomba sasa tuende kwenye kuhamasisha matumizi ya mazao haya ambao kwa Watanzania yameonekana kuwa chini sana. Kwa mfano, tunataka kutoa au kuongeza uzalishaji au matumizi ya bidhaa za nyama kutoka kilo 15 za sasa twende angalau kilo 25 ifikapo mwaka 2026 ambapo tutakuwa tunahitimisha mpango huu. Pia kuongeza uzalishaji wa matumizi ya maziwa kutoka lita ambazo zipo kwa sasa lita 54 ziende lita angalau 100 itakapofika mwaka 2026. Lakini pia kuongeza matumizi au utumiaji wa samaki kutoka kilo 8 za sasa ziende kilo 10.5 itakapofika mwaka 2026. Kwa hiyo tunaona haya ndiyo majukumu makubwa ya sekta ya mifugo na uvuvi katika kuhakikisha basi lishe bora kwa Watanzania inapatikana vizuri sana.